Mara baada ya kutoka katika ofisi ya jiji la Dar es Salaam, nilipita Wizara ya Sheria wakati huo, na hapa nilielekezwa kumfuata mwanasheria mmoja wa serikali aliyefahamika kama Fidelis Midunda. Mwanasheria huyu jina lake sio Fidelis ile ya Fidelis, bali ni Fidelis ya Phidelis. Msikilizaji wangu, japokuwa matamshi ni yale yale. Nilipokelewa katika geti la wizara hiyo ambayo lilikuwa jirani na jengo la Mahakama Kuu likitazamana na Bahari ya Hindi. Nina hakika wanasheria wa serikali waliokuwamo katika ofisi hiyo walikuwa wakiona mandhari ya Bahari ya Hindi sawa sawa na mtu aliyekuwa amelala katika hoteli ya New African Hotel. Mwanakwetu, sidhani kama wanasheria na mawakili wa sasa wa serikali wanaipata mandhari hiyo tamu, maridhawa, maridadi na murwa ya upepo wa mwanana wa Bahari ya Hindi huko Mtumba jijini Dodoma, baada ya kuhamishia wizara zote huko. Ngoja warudi katika hiyo filamu yao ughaibuni, tutajenga hoja ya kuwa na bwawa kubwa jirani na Wizara ya Katiba na Sheria na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali katika mji wa serikali Dodoma. Angalau wanasheria hawa wakishatoka kupambana na kesi waipate ile mandhari murwa maridhawa ya Bahari ya Hindi. Nilipofika hapo nilikutana na baadhi ya wanasheria wa serikali ambao walinipokea vizuri sana. Wanasheria hao niliwauliza, jamani, nimemkuta ndugu Fidelis Midunda? Walinijibu kuwa hapa hatuna ndugu Fidelis Midunda, hapa yupo wakili wa serikali Fidelis Midunda. Niliwajibu naam, kuwa ndiyo huyo huyo. Mawakili hao waliniuliza, yaani wewe unakuja hapa ofisi ya serikali kwetu unamuulizia mtu mkubwa kama Advocate Midunda, alafu sisi hatukufahamu? Nikawajibu, samanini, ngoja na mimi nijitambulishe. Mimi naitwa Meladius Francis Fidelis Makwega, natokea Mbagala. Wakaniambia kaa katika kiti na meza cha mawakili wa serikali ili ukirudi kwenu Mbagala ukawasimulie ndugu zako. Kimoyomoyo nikasema hao mawakili wa serikali ni wahuni sana, ngoja na mimi niende nao kihuni huni niwaonyeshe kuwa na mimi ni muhuni wa Tambaza. Sasa na wewe ni me, yani wewe mwanaume, alafu jina lako unaitwa Adela. Sasa wewe ni me mwanaume au wewe ni fe, yani mwanamke? Kumbuka nipo Wizara ya Sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika chumba anachofanya kazi wakili Fidelis Midunda, na mawakili wenzake wa serikali wananichokoza na kunidhalilisha. Hekima ya mtu akikudhalilisha mbele ya watu, usimuoneshe kuwa kile jambo limekukera. Kaa kimya, lakini ukipata faragha unaweza kumfundisha adabu bila ushahidi wa mtu mwingine. Na hili ndilo ilikuwa ikifanywa sana na wanafunzi wa Tambaza. Unagombana na mtu siku ambayo amesahau yeye, unakuja kulipiza kisasi, ambapo hili ni jambo baya sana katika ulimwengu. Hekima nzuri ni kumdharau mtu huyo aliyekudhalilisha mbele ya watu na kuachana naye tu na kumuona mpuuzi, mpumbavu na mjinga. Jamaa aliyesema haya alikuwa jamaa mmoja amesimama huku anabana makaratasi yake kwa kutumia stapler. Nikamjibu, mimi ni mwanaume na jina langu sio Adela, bali jina langu mimi naitwa Adeladius. Jamaa wa mawakili wakawa wananicheka. Ndugu, itabidi tukupe hati ya affidavit, yani hati ya kiapo nyingine kabisa. Mimi wakati huo nilikuwa sifahamu maana ya neno affidavit, lakini niliwajibu sawa, nipeni. Jamaa huyo akajibu kuwa wakili Midunda yupo mahakamani, njoo Jumatatu atakuwepo, uje mapema. Nikajibu sawa. Nikasema kumbe wahuni hawapo Tambaza tu, kumbe wahuni hadi makazini na katika ofisi za serikali.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Kwa hapa wananong'ona nong'ona, na wengine mama pale anasema Kina mama mbele. Bwana, dunia hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni kwamba kuna viwili viwili, kuna mbele na nyuma, kuna kulia na kushoto, kuna chini na juu. Ukishasema wewe unataka kuwa mbele, unamtaka mwenzako awe nyuma. Sasa mimi siwezi kuja hapa kina mama niwasaidieni, niwaungeni mkono katika jitihada yenu ya kuwa mbele na kuwaweka wanaume nyuma. Mimi napata tabu sana.
MwAnA kWetu.
MwAnA kWetu.
Wake up and turn I loose, for the rain is falling. Got to have Kaya now. Got to have Kaya now. Got to have Kaya now, for the rain is falling. Well, I feel so high, I even touch the sky above the falling rain. I feel so good in my neighborhood, so here I come again. I got to have Kaya now. Got to have Kaya now. I got to have Kaya now, for the rain is falling. I even touch the sky above the falling rain. Yeah. I feel so good in my neighborhood, so for the rain is falling. Get up and turn I loose. Wake up and turn I loose.
Nilipotoka hapa nikapita stesheni, nikawa na hoja mbili, niende Mbagala nyumbani nikapumzike. Nilijiuliza, nikaamua ngoja niende Kariakoo kwa shangazi yangu yule wa sokoni Kariakoo. Msikilizaji wangu, tambua kwa shangazi pia ni baba. Nikafika hapo Kariakoo, nikaingia ofisini kwake. Yeye alikuwa karani mkubwa katika soko lile sokoni Kariakoo wakati huo. Nikamwelezea shangazi yangu Huyu anaitwa Salome Fidelis Makwega ambaye sasa ni marehemu. Nilipomwelezea juu ya hii nakala naifanya nini, Salome Makwega akaniambia huyu wakili kwake ni jirani na viwanja vya maonyesho ya Sabasaba Mtoni Azizi Ali, mkono wa kulia jirani kabisa na mwanzo wa kambi ya jeshi la wananchi ya Twaribu. Ukitoka hapo nenda kaiache hapo nyumbani kwake. Mimi nitazungumza na ndugu Peter Pinda kwa simu. Shangazi yangu huyu alinichukua akanipeleka hotelini, nikala vizuri pilau na soda, nikashiba vizuri. Kisha nikajiuliza niende sasa hivi Mtoni Azizi Ali au? Nilipomaliza kula niliamua kupitia nyumbani kwa Aaron Sifuni ambapo ni mtaa Pemba, nyumba ile nambari 1. Yule kijana tuliyefukuzwa naye pamoja na Mohamed Said.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Baadhi yenu mtakumbuka safari moja jamaa wa Kenya wakina Tom Mboya hawa walikuwa wana mashtaka, walishtakiwa. Tukasema tuwasaidie hapa, tuwasaidieje hawa? Tufunge. Tukaiomba nchi nzima kufunga siku hiyo, tufunge. Tukafunga. Tukafunga siku hiyo, baada kula. Na siku hiyo ya kufunga tuna mkutano Bagamoyo. Tumekwenda Bagamoyo kwenye mkutano. Saa kama hizi tumeanza mkutano. Tumeshaanza mkutano saa kama hizi. Tumeendelea mpaka labda saa 12 au kabla ya saa 12. Kabla ya saa 12 tumemaliza mkutano. Tumekwenda kwa mzee Mohamed Ramia marehemu. Tumekwenda kwake, ndipo tulipofikia pale. Niambia mzee, shehe, una afro? Akaniambia kwa nini unataka afro? Nikasema kichwa kinaniuma kweli kweli. Ya kichwa kinaniuma sana, nipatie afro. Akaniambia afro ipo lakini huna haraka, hebu subiri kwanza. Tukasubiri mpaka saa za kufuturu zikafika. Tukafuturu vizuri tukesha. Akaniambia bado unataka afro? Nikamwambia bwana, kichwa kilikuwa hakiniumi, kumbe kichwa kinaniuma kile kwa sababu ya njaa.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Nikatoka zangu nikapita njia jirani na msikiti wa Sheikh Idrisa. Nikakuta Waislamu wengi wakisali. Njia hii imezibwa kabisa. Kwa desturi ya misikiti ya katikati ya jiji la Dar es Salaam, njia hii huwa zinafungwa kutokana na wingi wa watu wanaosali. Nje unakutana na makubadhi na watu wanasali wametandika ile mikeka misala, wanasali barabarani kabisa, na wengine wako ndani ya msikitini. Yule anayeongoza yuko msikitini. Kwa hiyo nilipenya penya katika mlango ya maduka ambayo ilikuwa imefungwa kupita na kufika kwa kina Aaron Sifuni. Nilipofika hapa nilimkuta mama wa Aaron, nikamsalimia, akanipokea vizuri sebuleni kwake. Mama huyu ambaye sasa ni marehemu aliniuliza mambo mengi juu ya rufaa, nikamwelezea vizuri kuwa sasa mimi nimeshawasilisha rufaa yangu kwa afisa elimu wa jiji la Dar es Salaam. Nikamuuliza vipi Aaron na yeye akasema pia na wao walishawasilisha. Hapo hapo nikamuuliza Aaron yupo wapi? Kabla mama huyo hajanijibu, naomba nikukumbushe msikilizaji wangu kuwa jina lake la nyumbani Aaron ni Katisi. Kwa mama huyu kila alipokuwa anazungumzia Aaron anamtaja Katisi, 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 Katisi. Hapo mama huyu aliwatuma mabinti zake wa kazi wale wa nyumbani kumtafuta Katisi. Nendeni mkamtafute Katisi. Kwa mama Aaron alikuwa mama mmoja mrefu sana, mwenye mwili uliojengeka, mweupe, aliyekuwa anajipenda sana, huku akiwa na maisha mazuri. Na kwa hakika kila mara nilipomkuta vidole vyake vilikuwa vimepambwa na pete ya dhahabu, masikio dhahabu, shingoni cheni zile za dhahabu. Mama huyu siku hii alinisimulia namna alivyokuwa akisoma Jangwani Sekondari miaka ya 70 hadi alipokutana na baba Aaron na kumzaa Aaron. Huyu alikuwa mama wa mjini, na mama wa mjini mara nyingi huwa ni wakarimu sana, Huwa wanakuwa na habari nyingi, wanakuwa na simulizi nyingi kama ninavyosimulia mimi Mwanakwetu. Wakina baba na kina mama wa mjini wanakuwa ni watu wa stori nyingi sana. Kwa mama huyo akaniambia kuwa alizaliwa mtaa Pemba, nyumba namba 1 mwaka 1956. Mazungumzo haya yalifanyika sebuleni kwake huku feni ikizunguka kwa kasi mno, maana mwezi wa Novemba huwa ni mwezi wa joto kali jijini Dar es Salaam.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
If you grew up in Dar es Salaam, then you must have a connection. Like you said, the ocean, being by water. I mean, even here we are close to water.
I was born next to water.
Uh-huh.
The hospital where I was born is next to the sea.
Mm-hmm.
The very famous hospital.
Mm-hmm.
So that is the water which I was washed with. That's the water I'm cleaning myself with all the time when I don't feel nice.
Mm.
Go clean myself up, come back to life again.
Okay. All right.
I wish one day you go to Dar and clean yourself with the Indian Ocean, you'll see how blessed you will be. You are blessed already, but you'll be blessed extra. I'm telling you, yeah.
Okay. Thank you for that tip. Thank you for that tip.
I'm telling you. Tell your husband to take you to Dar es Salaam to get you washed again with the clean Indian Ocean water.
Mm.
You'll see how you'll be blessed.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Afagilia, oh fagilia, we fagilia, penzi lifagilieni, nami nifagilieni, we fagilia, fagilia, oh fagilia, toto fagilie. Alijificha, nimemuona, amenipenda, nimempenda, kaniridhia, nimemridhia, anipenda sana. Mambo yetu, mpenzi wangu, sura yake, haiba yake, na mambo yake, na bodi lake mtoto, na macho yake mtoto, penzi yake,
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
mipigo yake, bado nakupenda, bado nakupenda.
Nikiwa pale sebuleni hapo usingizi ulinishika kutokana na kuchoka, na nilikuwa nimeshashiba ule wali pale, pilau ile ya shangazi yangu pale Kariakoo sokoni. Kwa na niliamka alfajiri kwenda kwa ndogo Pita kule nyumbani kwake. Kwa hiyo ili sofa la mama huyu pamoja na feni yake ikasababisha mimi nilale usingizi. Kwa nikadhani hapa nipo kitandani kwangu Mbagala, japokuwa kitanda changu cha Mbagala kilikuwa hakina feni, chumba kile kilikuwa hakina feni. Kwa nikakumbuka neno la mwisho tu la mama huyu, nilikuwa nimelala, baadaye nakumbuka neno la mwisho tu la mama anazungumza na wale wafanyakazi wake wa kike wale, vipi hamjampata Aaron? Kwa mara nishtuka, nikasikia azana ya msikiti wa Idrisa ikinadi sala kwa ile sala ile ya Waislamu ya saa 10. Kwa ndipo niliposhtuka kutoka usingizini, nikabaini kuwa nimelaza kichwa changu katika kochi la nyumba ya huyu mama, hii nyumba namba 1 mtaa Pemba.
Mwana kwetu.
Mwana kwetu.
Maana si lazima tumtoe rais wetu kutoka mahala fulani, kwamba atatoka mwezini, atatoka Bukoba siku moja katiba itavunjwa. Tutaanza argument hizi, baada ya kumdhibiti tutaanza argument hizi, wahaya hawa na sisi wengine bwana tuko mbali mbali kabisa sisi. Ndio. Sasa hizi si argument za maana. Ndio. Sasa mtaendelea hivyo hivyo, mtaendelea hivyo hivyo mpaka lini? Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria. Lakini sio tujenge kugawana nchi. Lakini sio tujenge kugawana nchi. Hilo nakubali. Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria ya nchi. Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria ya nchi. Tusiogope. Mkianza mkiwa na woga, I promise you mtatawaliwa na dictators. I promise you. Mkiogopa ogopa namna nyinyi wabunge nani wote mkiogopa ogopa mnasema mzee wanakuwa wakali. Then you are making it absolutely certain you will be under a dictatorship. Then you are making it absolutely certain you will be under a dictatorship.
Mwana kwetu.
Mwana kwetu.
Ko hadi usingizi unaisha, Aaron hakupatikana. Wale mabinti wa kazi wa mama huyu sasa walishanizoea, wakiniita rafiki yake Aaron, rafiki yake Aaron, leo umekuja Mbagala, wanasemaje? Hawajambo Mbagala. Huku na mimi nikiwapa tabasamu kali la wakati Mbagala Mbagala, nikajibu dada zake Aaron, dada zake Aaron, wazima, mnaendeleaje na habari za Kariakoo hapa? Kwa nikawa nimewazoea. Nadhani mama yake huyu aliwaambia wale mabinti wa kazi kuwa wasiniamshe nilipokuwa nimelala. Kwa mama huyu alitambua kuwa kijana wake nilikuwa nimechoka sana. Kwa aliniacha nisinzie muda mrefu, karibu masaa mawili matatu hivi. Nimelala kwenye kochi pale na feni ikiendelea kunipiga na ile baridi ya mzunguko wa feni. Kwa nilipoamka niliomba maji ya kunywa na mabinti wakazi wa mama huyu waliokuwa wakitoka Kigoma wa Manyema wakanipa maji ya baridi kutoka kwenye friji nikanywa. Nikapoza koo langu nami kuanza kaaga, nikaanza safari kurudi sasa, kuondoka zangu kuelekea kule nilikuwa na kwenda. Kwa hadi naondoka hapo sikuweza kumuona Aaron Sifuni kabisa siku hiyo. Sasa nikasema Aaron yuko wapi? Mbona mamake anamtafuta hampati? Nikiwa na maswali mengi majibu sina. Kwa nikiwa kwenye basi nilifungua ile nyaraka ile na kuisoma tangu mwanzo hadi mwisho, kukiwa na maelezo ya matukio kadhaa ya hayo ya Tambaza tangu mwaka 1991 hadi mwaka 1993 hadi wakati ule wa tukio la kufanyiwa fujo Fausta Nguzo. Nilishuka jirani na viwanja vya Sabasaba na kwenda nyumbani kwa wakili yule Mwidunda. Nilipotea potea, lakini baadaye niliambiwa kuwa alikuwa amepanga katika nyumba moja ya mchezaji wa zamani wa Yanga ambaye sasa jina lake mchezaji wa Yanga kwa miaka ya 70 nimelisahau. Nikafika nikamkuta yule mchezaji wa Yanga akanipokea. Wakaniambia yupo mke wake wani wanakaa kule vyumba vya upande wa huku. Kwa nikafika na kumkuta mkewe ambaye wakati huo alikuwa mjamzito. Nadhani alikuwa mjamzito kabisa. Na kumkabidhi nyaraka hiyo na mimi kurudi zangu Mbagala. Je, kipi kitaendelea? Subiri makala ijayo. Kumbuka haya ni makala ya mgogoro wa Azania na Tambaza, mgogoro wa 35. Lakini kumbuka tu kuwa msikilizaji wangu, makala haya unaweza ukayasoma kwa kutembelea ukurasa wa Facebook wa Deladius Mapega. Pia unaweza ukayasoma kupitia Instagram Jina linalofahamika kama Adeladius. Lakini pia unaweza kuyasoma haya makala kupitia blog inayofahamika kama Mwanakwetu, www.mwanakwetu.co.tz. Lakini pia unaweza ukayasikiliza makala haya kupitia linki ya ifuatayo https://link.radioking.com/mwanakwetu radio utapata. Lakini pia unaweza kuyasikiliza na kuyatazama kupitia YouTube account ambayo ni www.youtube.com/@mwanakwetu tv. Nazo zinapatikana, ziko makala hizo tangu 1 mpaka 50, na unaweza ukasikiliza vizuri na ukajifunza hali ilivyokuwa. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Usihukumu shughuli bila kujua chanzo. Suwarde kunguru kwa tabia na maumbile. Wanchuchu amwisikuja basi chukua.
Kwaheri.
Ukisema huyu, ukisema yule, ukisema sisi sote ni bure. Ukisema huyu, ukisema yule, ukisema sisi sote ni bure. Ukisema huyu, ukisema yule, ukisema sisi sote ni bure tu.
Dr. Tamba mkubwa Juma Mbizo na Abdi Sasa.
Mama Laila, salamu kutoka Chuchu. Njoo mpenzi, njoo mpenzi, njoo. Nakusubiri. Njoo mpenzi, njoo mpenzi, njoo. Nakutamani. Njoo mpenzi, njoo mpenzi, njoo. Nakukumbuka. Njoo mpenzi, njoo mpenzi, njoo. Nakusubiri. Njoo mpenzi, njoo mpenzi, njoo. Nakutamani. Njoo mpenzi, njoo mpenzi, njoo. Nakukumbuka Mama Laila.
Chuchu Yusufu, director mkubwa wa Mugunga. King Giovanni.
Odi, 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 odi.
Karibu.
Salamu alaikum.
Humjui?
Humjui nani?
Ndio, salama aliko.
Kwaheri.
Chuchu.
Tifu na maskati. Kwa Chuchu nataka rangi kama ya Dani.
Nenda kwa Chile.
Kwani inaitwaje?
Ile rangi ya maziwa.
Maziwa.
Sio maziwa, maziwa.
Maziwa.
Kwaheri.
Ai. Kwa Chuchu tende na halua tamnini?
Kwa kahawa tamtende na kwa chai tamhalua.
Ai, kwa hiyo ngoma draw.
Tende imezidi.
Ati
Kwaheri.